Rais Samia Suluhu Hassan amezindua vihenge na maghala ya kisasa ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA katika eneo la Kanondo mkoani Rukwa. Akizungumza na wananchi wa eneo hilo mara baada ya uzinduzi huo, Rais Samia ameelekeza kuwa mbolea ya ruzuku iendelee kuwepo na kusisitiza mahindi yanunuliwe kutoka kwa wakulima wa vijijini kwa gharama ya shilingi 600 kwa kilo na mjini shilingi 650 kwa kilo. Aidha, amewasisitiza wananchi kutosafirisha mahindi nje ya nchi bila vibali vya Wizara ya Kilimo na taratibu nyingine zinazotakiwa, kwa kuwa hatua hiyo inaathiri uchumi wa soko la kibiashara.
Ombi langu kwenu wakulima, chakula hichi mnacholima ni mali ya Watanzania, lakini serikali yenu inatoa ruzuku kwenye mbolea, inalipa mabwana ugani, inalipa mambo kadhaa, tunaweka mifumo ya umwagiliaji maji ili muweze kulima. Hii yote ni gharama, na gharama hii tunatarajia itarudi tutakapouza hiki chakula nje ya nchi. Wenzetu Zambia sasa hivi tani 600,000 wanachukua kutoka Tanzania, na hizi zote zitatoka hapa Rukwa, Katavi na mkoa mwingine. Kwa hiyo tunapouza nje tunatarajia zile pesa, gharama za serikali zirudi, na mkulima anakuwa ameshachukua zake, amelipwa na serikali. Sasa ndugu zangu, mnaporuhusu kutorosha chakula, mnapofungua vinjia vya ajabu ajabu huko na kupakia kwenye magari chakula kiende nje bure, maana ni bure, serikali hatupati kitu.
Aidha, amemwagiza mkuu wa mkoa huo na wakuu wa wilaya kuhakikisha chakula hakitoki kwenda nje ya nchi, bali anayefanya hivyo awe na kibali kutoka Wizara ya Kilimo.
Wote wafanya biashara wanaotoa chakula nje lazima wawe na kibali. Wanapokuwa na kibali, tutahakikisha mfanya biashara huyo amenunua chakula NFRA na sio kwa wakulima moja kwa moja. Lakini jengine, bei wanayokupeni ni ndogo kuliko bei mnayopewa na serikali. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, hifadhini mali yetu. Hiyo ni mali yetu, serikali inagharamika. Tukiuza nje kwa mfumo maalum, kwa mfumo rasmi, serikali inarudisha fedha yake.
Kuhusu mizani ya kidijitali, Rais Samia ameelekeza ziongezwe kwa wingi katika vituo vya NFRA ili kurahisisha huduma kwa wakulima kwa kupata haki stahiki ya uzito wa mazao yao. Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Dr. Festo Dugange amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuhakikisha wanatoa fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa afua za lishe kama zilivyopangwa katika bajeti. Akifungua mkutano wa mwaka kwa maafisa lishe wa mikoa na halmashauri nchini jijini Dodoma, Dr. Dugange amewataka wakurugenzi hao kuhakikisha fedha hizo zinatumika kutekeleza shughuli za lishe na kuacha tabia ya kuelekeza fedha hizo kufanya miradi mingine. Amesema ofisi ya Rais TAMISEMI itafanya tathmini katika halmashauri zote zilizotenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa afua za lishe, ikibaini fedha hizo kutumika nje ya utekelezaji huo, haitasita kuwachukulia hatua wakurugenzi hao. Vilevile amewataka maafisa lishe nchini kuhakikisha wanaimarisha elimu ya lishe kwa jamii kwa kutoa elimu kwa wananchi kuhusu lishe bora kulingana na makundi ya vyakula, hasa kwa wamama wajawazito, watoto na vijana balehe, ili kujenga utamaduni kwa kutambua umuhimu wa vyakula hivyo. Pia Dr. Dugange amewataka maafisa hao kuhakikisha wanasimamia miradi ya afua za lishe kupitia halmashauri zao ili kufikia malengo yaliyokusudiwa na serikali ya kupunguza changamoto ya lishe.